Mchana wa leo mimi nipungue, wewe uongezeke.
Wewe Bwana,
Wewe uongezeke.
Mimi nipungue.
Mimi nipungue.
Wewe Yesu,
Wewe uongezeke.
Mimi nipungue.
Mimi nipungue.
Bwana, Yesu,
Wewe uongezeke.
Maishani mwangu Bwana wangu,
Mimi nipungue. Wewe uongezeke.
Ongezeke.
Ongezeke Yesu.
Bwana,
Ongezeke sana. Mimi nipungue.
Yesu,
Wewe uongezeke. Ongezeke Yesu. Ongezeke sana. Mimi nipungue.
Yesu,
Wewe uongezeke.
Ongezeke.
Ongezeke Yesu.
Bwana Yesu,
Ongezeke sana.
Mimi
Nipungue.
Bwana,
Wewe uongezeke.
Kweli mimi Bwana,
Nipungue.
Chini sana. Bwana, uabudiwe. Wewe Yesu, uketiye mahali pa juu,
Shukuru Mungu kwa kinywa chako mahali ulipo.
Yesu.
Baba wa Bwana wetu Yesu, kusanyiko hili linaitwa kusanyiko takatifu. Watoto wako tumekusanyika mahali hapa. Mungu, tukusikie unasema nini kwa ajili yetu, maana unalo jambo mchana wa leo na kusema kwa ajili ya roho zetu. Baba, sisi tuko tayari. Bwana utukuzwe katikati yetu, Bwana utukuzwe katikati yetu, maana hauna budi kuinuliwa. Yohana akasema, mimi sina budi kupungua, yeye ajaye ainuliwe. Na tunakusihi Mungu wa mbinguni mchana wa leo, kwa uweza wa Roho Mtakatifu, wewe uinuliwe, wewe utukuzwe kupitia neno lako. Bwana utukuzwe, wewe uinuliwe mchana wa leo. Roho Mtakatifu, uwe upako wa kunena, uwe upako wa kutabiri, uwe uwezo wa kutabiri, uwe uwezo wa kutangaza habari zako, uwe juu yake sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Naita mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu, yale ambayo yalichemka ndani ya Daudi alipomwona dubu amemkamata mwana simba, alipomwona dubu amemkamata mwana kondoo, alipomwona simba amemkamata mwana kondoo. Kwa mafuta ya Roho Mtakatifu alimnyang'anya dubu katika kinywa cha dubu mwana kondoo. Ndivyo ninavyoulizwa.
Yesu anasema kwa hili ni Bwana ametenda. Maana wengine walikwenda hospitali wakarudi ni maiti, lakini mimi nalikwenda nalirudi mzima. Maana wengine walikwenda leba hawakurudi wakiwa hai, hawakurudi na watoto wao, lakini mimi namuona Mungu. Wengine wakaingia kwenye ndoa zikavurugika mapema, mimi bado naendelea, kwa bado nahitaji kumuona Yesu. Wengine wakaanza biashara hazikufika mahali, lakini mimi bado naendelea katika udogo ule ule, bado tunahitaji kumuona Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, mtu ambaye hawezi kushukuru kwa kidogo, hata ukimpa kikubwa hawezi akashukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watumishi wa Mungu tunahitaji kumwona Yesu kwenye maisha yetu tulionayo. Tunahitaji kumwona Yesu kwenye kila eneo ambalo tunapitia kwalo. Inawezekana wakati mwingine tunapita kwenye changamoto za kujua wenyewe. Inawezekana wakati mwingine mambo yamebana, hakuna namna ambayo mtu anaweza akapumua, lakini katika jumla ya hayo yote bado tunahitaji kumwona Bwana. Na ndio maana kama liko jambo aliko sawa, unahitaji kumwambia Mungu, nahitaji nikuone katika hili. Haya mambo akili yangu haiwezi kayavumbua, haya mambo ufahamu wangu hauwezi kabisa, lakini Bwana nahitaji kukuona wewe. Sikiliza nikwambie, wakati mwingine unaweza ukadhani kwamba akili yako inaweza sana, fedha inaweza sana, elimu inaweza sana. Nataka nikwambie hakuna jambo lolote linaloweza kufanya mambo yaende sawa isipokuwa ni Yesu peke yake. Bwana apewe sifa. Haleluya, haleluya. Kwa Yesu anahitaji kuonekana kwenye maisha ya kwetu. Ni jambo moja la muhimu sana. Kwa tunatakiwa tuwe na namna ambayo tunaweza tukamthibitisha kama tulivyo sisi. Kwa yote maana kwamba Mungu kwenye maisha yetu ameonekana sana, kwa sababu ameonekana, hivyo tuna kila sababu ya kuhitaji kumuona Yesu kila paitwapo leo. Tumuone Yesu asubuhi, tumuone Yesu mchana, tumuone Yesu usiku, tumuone Yesu majira yote. Inawezekana ni kweli yako magonjwa katikati yetu, lakini katika ugonjwa tulionao bado Yesu ni mwaminifu, tunahitaji kumuona. Inawezekana viko vifungo ambavyo vinatesa maisha yetu, lakini katika yote hayo bado tunahitaji kumuona Yesu. Ifike mahali ndani yake liwe na shauku, liwe linatamani, liwe linaona Mungu aonekane kwenye maisha yake, watu wawe na njaa na kiu ya kwamba Bwana naomba unitembelee kwenye eneo langu, ya kwamba Bwana naomba unitembelee kwenye kazi nilionayo, naomba unitembelee kwa watoto wangu ulionipa, naomba unitembelee kwenye maisha yangu ya kila siku. Kwa unapokuwa na shauku hiyo, Mungu anaachilia mkono wake juu yako, anaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 45 na 46.
Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 45 na 46, Biblia inasema, Filipo akamwona Nathanaeli
Ndiyo. Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia,
akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa
tulimwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti.
katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia,
Nathanaeli akamwambia,
laweza neno jema kutoka Nazareti?
laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Huyo ameonekana kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Filipo anasema ameonekana kwenye maisha yangu. Yesu ameonekana, aliandikiwa na Musa kwenye Torati na manabii, ameonekana Yesu. Mambo yalikuwa ndivyo sivyo, lakini naona Yesu ameonekana. Vitu vilikuwa viko sawa, naona Yesu ameonekana. Waliniona kama mnyonge, lakini ameonekana. Anasema Nathanaeli, sikiliza, nimekwisha kumuona Yesu, nimekwisha kukutana naye. Nathanaeli anasema hapana, haiwezekani, hauwezi ukamwona Yesu wewe, maana wewe aliandikiwa ni mtu mkubwa sana, habari zake zilisikika ya kwamba atakuja, lakini hawezi kutoka lile eneo. Anasema hapana, kama unahitaji njoo nawe umuone Yesu. Anasema nimemuona, aliandikiwa na Musa katika Torati na manabii.
Anaona badiliko la ndani, anaona viwango vingine tena vya kuendelea kwake. Maana ni mtu ambaye watu wengi walikuwa wanamsubiri wamuone, maana iliandikwa ya kwamba atakuja. Kwa walikuwa wanasubiri kwamba yuaje mtu mmoja ambaye atakuwa ni Masihi, yuaje mtu mmoja ambaye atakuwa ni Kristo, huyo atakuwa ni Mwokozi wa ulimwengu wote. Kwa anapotokea, anapokutana na Filipo, Filipo akasema hapana, sitanyamaza, nitasema habari zake. Ngoja nimwite Nathanaeli, nimpe habari ya kwamba nimekutana naye Yesu mwana wa Mungu aliye hai, nimekutana naye Yesu mwana wa Yusufu wa Nazareti, nimekutana naye. Alikuwa mgonjwa, lakini Yesu amekuja ameniponya. Alikuwa kwenye mifungo, leo naona niko huru. Alikuwa siwezi kabisa, mambo yangu yalikuwa hohehahe, leo naona anazidi kunipandisha, anazidi kuniinua. Nimemwona Yesu. Nathanaeli anasema hapana Filipo, haiwezekani kabisa. Anasema kama uamini, njoo nawe umuone, njoo umuone Yesu yuko kwenye madhabahu yetu, yuko Yesu anatenda, yuko Yesu anajibu, yuko Yesu anafanya. Nataka nikwambie mchana wa leo ya kwamba yuko Bwana anayetenda, yupo Bwana anayeachilia majibu kwenye maisha ya watu, yupo Bwana anayeinua wanyonge. Bwana anasema anamuinua mnyonge kutoka mavumbini, anamketisha juu pamoja na wakuu. Sikiliza mpendwa, acha tuketi juu pamoja na wakuu, maana ndivyo ilivyoandikwa ya kwamba tutuketisha pamoja nao. Wanaweza wakafanya vita kwenye ulimwengu wa roho, lakini Bwana aonekane kwenye maisha yetu, Bwana aonekane kwenye maisha yako. Wakati mwingine akili yako imefika mahali imeganda, hauoni mpenyo tena. Nataka nikwambie mchana wa leo, yuko Bwana asiyeshindwa, yuko Yesu asiyeshindwa. Anainua wanawake, anainua wanaume, anainua vijana, anainua wote. Baraka zake ziko tele, zimejaa, zimefurika. Sikiliza nikwambie mpendwa, hauna haja ya kukata tamaa, hauna haja ya kunung'unika. Acha ukutane na Bwana, hitaji ukutane na Yesu akutokee maishani mwako. Katika jumla mambo yote, Yesu yuko anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Filipo anathibitisha, anapeleka ushuhuda kwa Nathanaeli kwamba Mungu mimi amenitokea, Mungu amenitokea katika mazingira ambayo sikutegemea. Mungu ametokea. Bwana Yesu asifiwe. Na inawezekana ndani yake Filipo lilikuwako hitaji la kukutana na Yesu. Ndani yake alikuwa na shauku, alikuwa na njaa Yesu amtokee. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amuone, alikuwa anahitaji sana, maana amesikia tu imeandikwa na Musa na manabii wamesema, lakini bado hajamuona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Mungu akutokee. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema Mungu akutokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, sikiliza. Ujasiri tulionao katika Yesu ni kwamba Mungu wetu yu hai, anatenda, anajibu, anafanya, anainua, anaokoa, anabariki. Kwa tuna uhakika naye tunapokuja kanisani Jumapili, Jumatano, Ijumaa, katikati ya wiki, tuna uhakika tunakwenda kwa Mungu ambaye anafanya. Hatuendi kwa Dagoni, hatuendi kwa dhahabu iliyotengenezwa na mfalme Nebukadneza. Hapana, yuko Mungu aliye hai. Huyu ni Yesu Kristo wa Nazareti ambaye mchana wa leo na kusimulia habari zake ya kwamba nakutokee kama alivyomtokea Filipo, ya kwamba nakutokee kama alivyowatokea watu wengine waliotangulia. Na mchana wa leo Bwana akutokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Haleluya, haleluya. Kwa anasema nimemwona Yesu, anasema nimemwona Yesu, lakini Nathanaeli anasema hapana. Sikiliza nikwambie, Mungu anapokutokea watu wengine hawawezi wakaamini kama ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Watu wengine hawawezi wakaamini kama ni Mungu. Sasa habari ya wao kuamini au kutokuamini, wewe isikupe shida. Maadamu unaelewa Mungu ndo kanitokea, tembea na huo ushuhuda. Bwana asifiwe sana. Kwa Nathanaeli alitaka kurudisha nyuma imani ya Filipo. Filipo anasema na wewe ukihitaji twende, na wewe ukitaka njoo. Kama unahitaji uponyaji njoo, anaweza akakuponya pia. Kama unahitaji baraka njoo, anaweza akakubariki pia. Yesu Ya kwako. Wanasema Nathanaeli, sikiliza, sihitaji kusikia habari zako za kwamba haiwezekani. Ninachokwambia ni Bwana amefanya haya mambo, ni Bwana amefanya, maana sikuwa hivi nilivyo, ni Bwana amefanya. Maana wengi kama mimi wameshindwa kufika nilipofika, sio akili yangu, ni Bwana amefanya. Na anayefikiriza Mungu aliye hai, Yesu Kristo wa Nazareti, huyu ndiye aliyefanya. Wanasema twende uone, kama unabisha twende uone, yuko Yesu anayeinua wanyonge, yuko Yesu anayebariki, yuko Yesu anayepanga, yuko Yesu anayeponya, yuko Yesu anayefanya mambo yabadilike. Yalikuwa yameshindikana, madaktari naweza wakasema haiwezekani, peleka mgonjwa nyumbani, kasubiri mazishi tu, maana mnapoteza fedha kwa kuuguza huyu mtu, lakini yuko Yesu anaweza akaponya magonjwa. Yuko Yesu wapendwa, anaweza akabadilisha mambo. Yuko Yesu wana Mungu, anaweza akafanya upya maisha yetu yaliyokuwa yameharibika. Bwana, maandiko yanasema ya kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita na sasa amekuwa mapya. Nataka nikwambie mchana wa leo, Bwana anaweza akafanya mambo yakawa mapya yaliyokuwa yameshindikana, anaweza akafanya. Yesu yeye anarekebisha chochote kilichokuwa kwenye ulimwengu wa roho hakiwezekani. Wanaweza kuwa wameshitaka mashitaki makubwa ya kwamba tufe, ya kwamba tupotee, lakini yuko mtetezi wetu, mtetezi wetu yu hai, anafanya mchana, anafanya usiku. Usiku anaweza akakaa kwenye vilinge vyao wakatuma mishale ya uharibifu, lakini kuna kucha asubuhi tunaamka tu wazima na mswaki mkononi, wanashangaa imekuwaje, wanaanza kuulizana. Nataka nikwambie mchana wa leo, ni Bwana anatenda, ni Bwana anafanya, ni Bwana anainua, ni Bwana anabariki, ni Bwana ambaye anatupa neema ya kuendelea. Ni Yesu peke yake, kwake tuna ujasiri, kifua mbele kwa Bwana. Bwana anatupa neema yake, paitwapo leo, paitwapo usiku, mchana, ni Mungu peke yake anafanya. Yesu. Hitaji kumwona Yesu. Ukihitaji kumwona Yesu anakutokea. Bwana Yesu asifiwe. Ukihitaji kumwona Yesu ni lazima akutokee. Kinachotakiwa ndani yako uwe na shauku, ndani yako uwe na kiu, ndani yako uwe na tamanio ya kwamba Bwana, haya mambo mpaka lini? Ya kwamba Bwana, hii hali inakuwaje? Mbona sielewi? Mbona sielewi? Inakuwaje haya mambo? Mbona yamekuwa ni kitendawili? Ufahamu unafika mahali hauwezi ukang'amua. Akili tuliyozaliwa nayo inafika mahali inakosa majibu. Bwana Yesu asifiwe. Elimu ya darasani inafika mahali inagonga ukuta. Sikiliza nikwambie, Mungu tunayemwabudu Yesu Kristo wa Nazareti yuko juu ya fahamu zote za kibinadamu. Pale ambapo mawazo yako yanafika mwisho, hapo Bwana anakaa, anaanza mbele zaidi, na ndipo mambo yanapobadilika. Pale ambapo wanadamu wanaweza wakasema kwa huyo haiwezekani, kwa huyo haiwezekani kabisa. Wanadamu akili zao wametafiti, pengine wamepima, pengine wanaona haiwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye kitabu cha Injili ya Luka ile sura ya kwanza, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Zakaria. Kazi yake ilikuwa ni kufukiza uvumba madhabahuni. Zakaria alikuwa na mke wake Elizabeth. Zakaria alikuwa ni mwaminifu sana kwenye kufukiza uvumba. Ni mtu wa maombi, anaomba kwa ajili ya kanisa, anakesha, anafunga, anatoa sadaka zake, kwa anafanya, lakini bado hana mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Zamu yake inapofika, anapopangwa kwenye zamu, Zakaria anakwenda anafanya, lakini mke wake nyumbani hazai. Bwana asifiwe sana. Na miaka inakwenda, hawaoni tumaini. Akili za madaktari zinasema huyu Elizabeth hawezi akapata mimba, maana miaka imekwenda, na huyu Zakaria amekuwa ni mzee sana, kwa hata asingeweza pengine kufanya mke wake apate mimba kwa jinsi ambavyo ilikuwa. Lakini bado Zakaria akasema, Bwana, nahitaji unitokee.
Kwa akifika kanisani kufukiza uvumba, anafukiza uvumba, anasema Bwana naomba unitokee. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Bwana naomba unitokee. Majira ya Bwana yakafika, maana Bwana Mungu wetu ni wa majira na nyakati. Sikiliza nikwambie, anaweza asifanye leo, lakini kesho anaweza akafanya. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza asifanye leo, lakini anaweza akafanya kesho. Yesu anaweza akafanya, maana maandiko anasema ya kwamba hajawahi kuchelewa, hajawahi kuwa ai, anafanya kwa wakati wake. Sikiliza nikwambie, wakati wa Bwana unakuja, anaachilia kicheko. Wakati wa Bwana unakuja, anaachilia baraka. Wakati wa Bwana unakuja, anaachilia tumaini. Wakati wa Bwana unakuja, unaweza ukawa umechoka sana, lakini yako majira ya Bwana. Wapenzi, sikiliza, yako majira ya Bwana, yako majira ya Bwana. Hayo ndiyo ninayoyataka, majira ya Bwana kwenye maisha tuliyo nayo. Nahitaji majira ya Bwana. Majira ya Bwana yaje, yatakuja kesho, sawa na yaje iwe mwaka kesho, majira ya Bwana yaje. Kwa tuko hapa mchana wa leo, tunahitaji kukutana na Yesu kwa majira yake atakapokusudia yeye kwenye nyakati zake. Watu wa Mungu, hatuwezi kurudi nyuma, watakiwa kwenda mbele, maana ndiko ziliko baraka, maana ndiko uko ushindi, maana ndiko iko neema. Nisikilize wapendwa, inawezekana umefika mahali umevunjika moyo. Nataka mchana wa leo inua imani yako. Mungu anaweza akatenda, anaweza akafanya. Yesu aliyefanya kwa Elizabeti aliyekuwa tasa, akamwambia utapata mwana, huyo ndiye atakayetangulia mbele yangu. Anakuja Yohana Mbatizaji, ametoka kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, ambako Zakaria alikuwa anafukiza uvumba, baraka anapata mwana. Anaambia Yohana, Yohana kwenda nyikani, anasema sikiliza, Isaya alisema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Anaanza kusema huyu inakuwaje? Lakini ndiye ambaye ametoka kwenye madhabahu ya Bwana.